Fama dhannukum birabbil alamin, nini basi dhana yenu au mnamchukuliaje huyu mlezi wa viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala, mnamdhania vipi? Na amelikariri hili suali kwamba linapaswa kila mmoja katika sisi waumini kila wakati ajiulize dhana yake kwa Mola wake ni ipi, anamdhaniaje Allah? Akazungumza katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad alizopokea kutoka kwa Mola wake, hadithul Qudsi, Allah anaposema ana inda dhanni abdi bi, mimi Allah subhanahu wa ta'ala nakwenda na vile mja wangu anavyonidhania. Kwa hiyo wewe kumdhania Allah dhana njema au mbaya itakugharimu ima mazuri au mabaya. Sasa unamdhaniaje Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini pia akataja katika sehemu tatu mpaka nne mpaka tano ambazo Muislamu anatakiwa amdhanie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maisha yako, lakini uendane na kumdhania Allah Subhanahu wa Ta'ala vizuri. Na pia katika toba, kuomba msamaha. Wakati unapomwomba Mola wako msamaha, uwe na dhana njema kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Ndio maana akasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba, yani muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba au dua na wakati mna yakini kwamba nyinyi mtakubaliwa. Pia akazungumza kuhusu sehemu ya riziki, uwe na thika na Allah kwamba riziki yako ipo. Akazungumza pia katika mashakil na matatizo na mitihani, akataja na mifano kama mfano wa Nabii Allah Yaqub kwa mwanawe Yusuf, akawa ni mwenye kulaumiwa na watoto wako, unalia tu baba, unahuzunika wewe baba, mpaka utakufa wewe baba katika hali. Lakini yeye aliwajibu, innama ashku bathi wa huzni ila Allahi wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Angalia namna anavyomdhania Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wa dhana yake njema, mtoto wake amerudi, watoto wake wote wamerudi na mambo mazuri mengi. Lakini pia akapiga mfano mwingine wa Bwana Mtume akiwa na rafiki yake Abu Bakari pale katika pango, wakati Abu Bakar anamwambia Rasulullah, kama mmoja wao atatizama chini ya miguu yangu atatuona. Mtume akampoza akamwambia, ma dhannuka bithnaini llahu thalithuhuma, unaonaje wewe, sisi ni wawili lakini watatu wetu ni nani? Ni Allah. Basi tumdhanie Allah kwamba vizuri atatuokoa tu. Lakini pia akazungumza maneno mazuri ya kutia moyo ya wale washairi wenye hekima, akasema ya sahiba alhammi inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allahu alyasu yaqtau ahyanan bisahibihi la tayasanna fa inna alkafiya Allahu idha bulita fathiq billahi warda bihi inna alladhi yakshifu albalwa huwa Allahu wallahu yuhdithu ba'da alusri maisaratan, mpaka mwisho wa maneno. Ni maneno mazuri kweli kweli yenye kumfariji mtu kwamba akipata mitihani yoyote awe na yakini na amdhanie Allah vizuri kwamba Mwenyezi Mungu yuhdithu ba'da al-usri maisaratan, baada ya uzito kuna wepesi, basi asiwe na lolote. Kisha akasema wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kulli laka Allah, huna yeyote wewe atakayekuweza na kukufaa isipokuwa Allah. Basi katika nyakati zote, katika hali zote, kuwa pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala.